الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, kama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ni kuhusiani pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal, kwani kwa hakika wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, amma fi hadhihi al-jum'ati al-mubarakah, ama katika juma la leo insha Allah azza wa jal, sanaqifu ma'a al-unwan au ma'a unwani khutbatina دور الشباب في الإسلام ووجوب العناية بهم. Ndugu katika imani, tutatizama sehemu na umuhimu wa vijana wa kike kwa kiume katika Uislamu na mazingatio juu yao, ama kuwazingatia hawa vijana. Mazingatio hayo ni wapi? Kuwazingatia katika malezi. Watalelewaje hawa vijana ili waje wawe ni vijana ambao wana manufaa kwenye umma huu, waje wawe ni vijana ambao wana umuhimu na jamii inaona matunda yao. Lazima tuzingatie hilo, sababu tukinadi kwamba umri wa ujana ni umri muhimu, ni umri muhimu kweli kwa jamii, ikiwa umri huo, ikiwa vijana hao wamelelewa na wamepita katika malezi ya Uislamu, wamenolewa katika aqida ya Kiislamu, wamelelewa kuwa na fiqhi ya dini yao, hao ndio vijana ambao Uislamu unawazingatia na kutambua kwamba wao ni muhimu, wao ndio wasimamizi wa dini hii baada ya kuwa kizazi hichi kitaondoka ama wazee watakwisha katika jamii hizo. Ikhwata al-iman, sote tunakubaliana Ya kwamba anna daura shababi fi lhayati daurun muhimun, kwamba sehemu ya ujana katika jamii, katika maisha ni sehemu muhimu sana. Fahum idha saluhu yanhaduna biummatihim, kwani vijana hao wakiwa wema, wakiwa ni vijana waliosimama sawasawa kwenye dini zao, kwenye dini yao, watasimamia dini yao, watanyanyua bendera ya dini yao ya Uislamu, na watasimama kueneza Uislamu na kulingania Uislamu, ima kwa maneno yao ama kwa tabia na akhlaki zao na muonekano wao. Ikhwata al-iman, leo insha Allahu azza wa jalla tuangalie muhimu wa vijana, umuhimu wa vijana hao, kwa sababu tunaona masahaba waliosimama kueneza Uislamu ni vijana, lakini kwa nini leo twashindwa sisi ama vijana wetu leo wanashindwa kusimama na kueneza Uislamu? Kuna matatizo wapi? Na kama tumegundua matatizo yalipo, tunarekebisha vipi? Twatengeneza vipi? Ikhwata al-iman, vijana wa kisahaba walikuwa na sehemu kubwa ya kutengeneza na kueneza Uislamu. Mwangalieni Abdullah bin Abbas, mwangalieni Abdullah bin Umar, mwangalieni Abdullah bin Amr bin al-As, mwangalieni Abdullah bin Zubair, mwangalieni Muadh bin Jabal, Anas bin Malik, Abdullah bin Mas'ud, Aisha radhiyallahu anha. Hawa wote walikuwa vijana. Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa na miaka 18. Abdullah bin Abbas, Mtume anakufa sallallahu alaihi wasallam ana miaka 10 ama 11. Lakini wamesimama nafasi gani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huu umma umenukuliwa kupitia kwao. Huu umma utasikia hadithi an Abdullah bin Abbas, an Abdullah bin Umar, an Abi Huraira, ni kijana alikuwa, an Aisha. Katika tafsiri tutasikia ametafsiri qala Abdullah bin Abbas, qala Abdullah bin Mas'ud. Walikuwa vijana wakausimamia Uislamu uzuri. Lakini leo sisi tuna matatizo ambayo yametupelekea umma kudhoofika, na haya yanaanzia katika mizizi, sio shina wala matawi. Na mizizi ni nyinyi wazazi, mizizi ni sisi wazazi. Tumesimama vipi? Hiyo mizizi ina uimara upi wa kuifanya shina lisimame imara na matawi yastawi vizuri? Kama shida iko sisi, kama shida iko katika sisi, basi tupambane hiyo shida tuiondoe, haya matatizo tuyaondoe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, muone mifano kwa uchache. Mtume sallallahu alayhi wasallam tangu vijana wadogo, ili tuone umuhimu na ni wakati gani vijana wanapikwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mifano ya haraka haraka, vijana wakiwa wadogo wa kisahaba, menukuliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitueleza kusema, anna min as-sab'a alladhina yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabarak wa taala, wao watapata kivuli watu saba. Miongoni mwa watu saba akasema shaban nashaa fi ibadati llah, kijana aliyekuwa katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atufundisha kwamba vijana wetu tunaowalea tuwalee na misingi tuwajengee katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha, siku moja Abdullah ibn Abbas akiwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatunukulia yeye Abdullah ibn Abbas ni kijana mdogo, kama Mtume amekufa sallallahu alayhi wasallam akiwa na miaka 10, huu alikuwa wakati huu alikuwa na umri gani akifundishwa maneno haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa, ya ghulam Ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, mimi ninakufunza maneno muhimu. Ewe kijana, mimi ninakufunza maneno muhimu. Maneno gani? Kwamba ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Anaanza kumlea kijana mdogo ajitambue kwamba yeye ni nani na ajenge mahusiano kivipi na Mola wake. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Fundisha kijana wako muhifadhi Allah. Maana yake hifadhi sheria za Allah, simamia mipaka ya Allah, usichupe mipaka ya Allah, usimuasi Allah, atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah, hifadhi sheria za Allah, utampata popote utakapoelekea. Popote utakapokuwa na shida ukamnadi Allah, utamkuta, utampata hapo na atakusaidia, kwa sababu umesimamia sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni ndefu. Akamweleza, akamfundisha aqida, akamfundisha kwamba lau umma utakusanyika wote wakudhuru katika jambo ambalo Allah hajakuandikia hawatukudhuru. Lau umma wote wakakusanyika wakunufaishe katika jambo ambalo Allah hajakuandikia ili kunufaisha, hawatakunufaisha. Haya anamfundisha, mtengenezea aqida, awe na imani kwamba mambo yanayompata katika dunia yote ni Allah amemwandikia. Haya anamfunza kijana mdogo wa miaka 7, 8, 9. Leo sisi tuwatengenezaje vijana wetu? Je, tuanza kuambia kijana soma, elimu ndio ufunguo wa maisha, ndio maneno yetu majumbani, soma. Lakini humwambii soma sheria, mjue Mola wako, haumuhimizi huku wala huna muda naye, lakini una muda naye huku, soma uje upate kazi yako, ni muhimu, ni sawa, ili asiombeombe, awe na maisha mazuri, awe na maisha ya kujitegemea. Lakini je, umemfundisha amtegemee Mola wake? Umemfundisha aqida yake? Umemfundisha fiqhi yake? Umemfundisha adabu za Uislamu? Sisi tumeelekea, tumefunga jicho moja, tumeelekea upande mmoja, tumesahau upande wa pili, ama ndio upande muhimu wa sheria. Ni upande ambao ni dunia ya mtoto wako na ni akhera ya mtoto wako. Lakini leo sisi tunapambana kutengeneza dunia ya mtoto wako, tunatengeneza dunia ya watoto wetu, lakini tukasahau kuwatengenezea akhera zao. Na hiyo dunia unayomtengenezea haitokuwa nzuri wala haitokuwa salama kwake yeye kama hujatengeneza akhera yake, kama hujamtengenezea mafungamano mazuri na Mola wake. Hata dunia unayemtengenezea haitomfaa wala haitokuwa na mazuri mbele yake. Ikhwata al-iman, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, kijana mdogo akiwa nyuma ya punda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Muadh, atadiri, kijana mdogo, atadiri haqqa Allahi ala al-ibad wama haqqu al-ibadi ala Allah. Ewe kijana, hivi unajua haki ya waja juu ya Allah? Na je, unajua haki ya Allah juu ya waja wake? Anamfundisha kwamba ukitekeleza haki za Allah na Allah atakutekelezea haki zako. Allahu akbar. Anamfunza Muadh bin Jabal, kijana mdogo. Je, sisi tuwafunza watoto wetu watambue haki za Allah na watekeleze ili Allah naye amtekelezee haki zake? Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi na Umar bin Abi Salama baada ya kuwa amemuoa mamake Ummu Salama, anaishi anamlea, ni kijana mdogo. Kijana mkono unatembea katika sahani, kisha akamshika mkono akamwambia, ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Anamfunza adabu za Kiislamu. Ewe kijana, mwanzo unapotaka kula mtaji Allah, bismillah, kisha kula kilichokula kwa mkono wako wa kuumeni na ule kilichokuwa mbele yako. Anamfunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kijana mdogo. Je, sisi twafunza watoto wetu adabu hizi, wakawa na adabu za Kiislamu, wakawa na akhlaqi za Kiislamu? Ikhwata al-iman, dini yetu imezingatia makuzi ya vijana. Dini yetu ya Uislamu imezingatia makuzi ya vijana, tena Kuzingatia kukubwa, kwa sababu wao hum rijalul ghad, wao ndio vidume wa kesho. Wa hum alladhina sayakhlufuna abaahum wa yarithunahum, na kwa sababu wao ndio watakaokurithini nyinyi, wao ndio watakaokuwa nyuma yenu kuendeleza mlivyovianzisha, na wao ndio warithi wenu. Je, sisi tunawaandaa katika mazingira hayo? Tuwaandaa kweli kweli katika mazingira hayo? Tuwaandaa vile vile mabinti zetu ili tupate walezi wa familia wazuri kwa waume zao. Ikhwata al-iman, lazima tutizame uzuri, tunakosea katika hatua zipi katika malezi, na turekebishe hatua hizo. Leo wallahi tukosea, na pointi ya kwanza ambayo tukosea, taujihi za Uislamu katika kuanza malezi na kupata kizazi kizuri kitakachokurithi na kumtambua Mola wao. Kwanza kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza tumchague mke mwema, mke mwenye dini, si aliyesoma dini mpaka thanawi mpaka jamia, aliyelelewa malezi ya dini. Sasa kama wewe usipomlea huyo binti katika malezi ya dini, mimi nitampata wapi mke mwenye dini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fadhfar bidhati din taribat yadak, mchague, jishindie mke mwenye dini ili mikono yako isalimike, ili uwe umejishindia pakubwa. Sasa kama tutakosea kuwalea hawa mabinti, vijana watapata wapi mabinti ambao wenye dini, wamelelewa mazingira ya dini tangu wanatambua, wanakuwa na akili, wao ni dini. Allah hataki hili, Allah anataka hili, Mtume akafundisha hili sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakataza hili. Wanakuwa katika malezi hayo. Hawa ndio wamelelewa, hawa ndio wenye dini. Sisi twalea hivyo. Kwa tumehimizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza kuchagua mke mwema, kwa sababu mke mwema hiyo ni riziki. Pindi Allah atakapomruzuku mume wake watoto kupitia mke huyo, huyo ndiye wa kwanza kumlelea watoto katika mazingira ya dini. Lakini leo pia wengi katika sisi tuangalia shapes, yukoje, akivaa hijabu inamkaaje, ana mikogo ya namna gani, sura imekaa jicho kubwa kadha. Tuangalia shape, tunasahau dini. Sawa, Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam mwanamke anaolewa kwa manne, ametaja uzuri, lakini usisahau pointi muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimalizia na dini. Mchagulie, jichagulie mwenye dini. Lakini vile vile jambo la pili, wazazi kuwachagulia watoto majina mazuri. Jambo la muhimu katika malezi, chagulie mwanao jina zuri, kwa sababu jina zuri lina taathira, na vile vile jina baya lina taathira. Mtoto amuita cha usiku, mtoto unamuita tabu, shida. Kwa nini naye asiwe na shida? Kwa nini asiwe na tabu? Kwa nini asiwe na mambo ya usiku? Chagulia jina zuri. Chagulia mtoto wa kiume jina zuri, kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu katika maelekezo ya Uislamu ili kupata vijana, wazazi wameamrishwa kuwafanyia akika watoto wao. Akika ina taathira, sio furaha na sio nyama tu, kuna taathira kwa mtoto. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtoto ni rahani kwa akika yake. Maulama ametafsiri rahani kwa maana nyingi. Maana Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah al-Allama anasema kuna hiyo tafsiri kwamba ni maruhun siku ya Kiyama kupata shafaa kama amefanyiwa akika, lakini akasema wal aqrab, na kauli ya karibu kuwa mtoto ni maruhun, ni kama rahani na akika yake, akichinjiwa mambo yake pia yatakuwa mazuri katika maisha yake. Kwa hiyo kuna mafungamano katika akika, sio nyama tu watu kufurahia nyama, la, kuna taathira.
Hiyo sadaka unaitoa, damu unaimwaga kwa ajili ya mtoto wako, sadaka unaitoa itampa mtoto wako ulinzi na kadha. Kuna mambo mazuri mbele yake katika hakika alivyoeleza wanawazuoni. Angalia uone kwamba umuhimu gani Uislamu unamzingatia mtoto katika makuzi yake ili upate kijana mwema. Lakini jambo la nne, Uislamu umezingatia kuwalea watoto pindi wanapofika miaka 7, kuanzia miaka 7. Mtume akafundisha sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7, waamrisheni wanenu kwa sala, waamrisheni kusali pindi wanapofika miaka 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, na wapigeni bakora wakifika miaka 10 pindi wasiposwali. Wasiposwali wapigwe bakora wakifika miaka 10. Lakini ikaamrisha wafarriqu bainahum fil madaji', na wafarikisheni katika malazi. Sasa wanazuoni wakasema hii wafariqu, je, tuwafarikishe katika malazi wakiwa katika miaka 7 au wakiwa katika miaka 10? Lakini aula watoto muwafarikishe, kwa sababu akili zimeshapambanuka, kila anachokiona anataka kujaribu. Muwafarikishe wakifika miaka 7. Miaka 7 watoto wafarikishwe, kama walikuwa walala pamoja, kila mtu alale pamoja, mabinti kivyao, wa kiume kivyao. Wafarikishe katika malezi, katika malazi kufika miaka 7. Hii inaonyesha namna gani Uislamu unazingatia kama tu mtoto afarikishwa. Shikilieni hii pointi vizuri. Kaka yake wa kuzaliwa naye, dada yake wa kuzaliwa naye, wakifika miaka 7 wanafarikishwa katika malazi. Shikilieni hii pointi vizuri. Hii pointi nitakuja kuirudia mahali ili mtanielewa nikisema nimshikilie hii pointi. Kaka yake wa kuzaliwa naye, dada yake wa kuzaliwa naye wanatenganishwa wakiwa na miaka 7, wakae mbali katika malazi. Shikilieni pointi vizuri. Lakini vile vile mtoto atakuwa vile wewe mzazi ulivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto huzaliwa katika maumbile ya kumtambua Mola wake. Sasa wazazi wake wakiwa mashetani, naye atakuwa shetani, akiwa Yahudi atakuwa Yahudi, akiwa Nasrani atakuwa Nasrani, akiwa Majusi atakuwa Majusi. Sasa wewe ndio msimamizi wa huyu mtoto. Akiwa na wewe mzazi umesimama katika sheria, umesimama katika aqida sahihi, naye atakuwa katika makuzi hayo. Lakini ikiwa mzazi wewe mwenyewe akida yako huna muda nayo, tauhidi yako huna muda nayo, sheria yako, fiqhi yako huna muda nayo, pia mtoto hatakuwa na muda nayo. Hana muda, kwa sababu wewe mwenyewe huna muda nayo. Kwa hiyo haya ni malezi ya kuwalea tuweze kupata watoto wema. Jambo la tano yanayoonyesha umuhimu katika malezi, Uislamu umezingatia namna gani vijana katika malezi wakiwa mapema. Nimemwamrisha kijana hata akiwa mdogo asimdharau mzazi wake, hata wakiwa wazee. Kijana amekuwa, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Wazee wakifika umri wa uzee, wote wawili ama mmoja wao umemkuta akiwa hai, wakifika uzee, usije ukamwambia hata neno uf. Uf, yani ah, katika lugha ya Kiarabu, neno dogo sana. Lakini leo wangapi sisi wazazi tuwakemea mpaka tunampigia mzazi wake simu anamkemea. Wewe kama unamkemea mzazi wako, wataraji nini mtoto wako atakuja kukufanyiaje? Anakuona mzazi wako ongea naye unamkemea sauti ya juu, wataraji mwanao aje akulipe nini? Ni katika malezi. Heshimu wazazi wako ili hawa wanao waje wakuheshimu. Lakini ukimdharau mzazi wako, tambua kwamba watakuja kukulipa kwa madharau hao watoto unaowalea. Tena Allah akatuambia tusiwaweka mbali wazazi wakiwa wazee. Fungua mbawa za huruma kwa wao, ili uweze kuwalea kwa uzuri, na pia ni malipo kwako wewe. Wale wanaokuja nyuma yako, watoto wako, nao watakufanyia vivyo wanaofanyia wazazi wako. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salamu bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yote ama tena nikuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ikhwata al-iman, malezi kwa vijana yana taathira na umuhimu mkubwa katika Uislamu, lakini wazazi wengi leo tusahau. Allah tabarak wa taala tuambia, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah na mtume wake na siku ya mwisho, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na familia zenu. Abdullah bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, ay adibuhum wa allimuhum, waadabisheni watoto wenu na muwaelimishe familia zenu. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na familia zenu kutokamana na moto wa Jahannam, moto ambao waquduha an-nasu wal hijara, moto wake ni watu na mawe. Moto wake ni watu na mawe, ni sisi na mawe. Tupomwasi Allah, tusipolea uzuri, tambua una masulia mbele Allah tabarak wa taala. Tena haitoshi, alaiha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Huu moto ni hatari ndugu zangu katika imani. Tushaambiwa tuziokoe nafsi zetu na famili zetu na moto huu, lakini leo sisi tumesahau maagizo haya. Sisi wazazi wengi nurabbi auladana jasadiya, twalea watoto wetu kimwili. Wahakikisha mwanao hakosi chakula, mwanao hakosi mavazi mazuri, mwanao hakosi malazi mazuri, hakosi shule nzuri, lakini ruhiyan ibtaadna an ta'limi auladina shari'atihim, tumekuwa mbali kuwaelimisha watoto wao sheria yao, Mola wao wamjue, mtume wao wamjue sallallahu alayhi wasallam, dini yao waijue kwa dalili. Leo tumekuwa mbali katika haya. Ama wamfunza tu hapa akiwa mdogo bado hajitambui, akifika la saba madrasa ndio basi, hafai tena huyu kusoma dini, huyu ni wa sekondari, akimaliza sekondari chuo ama form 5 na 6 madrasa tena basi. Tuambiane ukweli, kama unauma ukume, lakini tuambiane ukweli, mtoto akifika la saba akili ndio imechanuka, atakiwa ajengewe akida yake iliyosimama sawa sawa. Wewe ndio umwambie sasa, wewe ustadhi, mtoto sasa hivi ana tuition nyingi, unajua ana mtihani wa form 2, wajua ana mtihani wa form 4, wajua ana mtoto basi madrasa tena. Akishafika anakaribia kufanya mtihani wa la saba, ana mtihani wa taifa, kwa bana madrasa tena, hata ukuja tena. Subhanallah, wallah, tenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pointi yangu ya maneno yangu yote ndio namalizia sasa. Wazazi wengi alhamdulillah wanajitahidi kulea watoto la saba, form 1 mpaka form 4, wanakaza kweli kweli, lakini wakifika chuo mbona mwawatupa? Lao ingekuwa mnaweza kunijibu, ningetaka jibu la kila mmoja. Kwa nini mwanao akifika chuo wamtupa? Mbona humfuatilii tena? Mbona humsimamii tena katika dini yake? Kwa nini?
Ndiye amekuwa mkubwa, ndiye ameruhusiwa kufanya maasi, ndio mfungulia mlango wa uhuru. Wallahi bado hajatoka kwako na utaulizwa juu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wazazi wengi watoto wakifika chuo malezi twasahau. Tena akishatoka chuo akirudi nyumbani amemaliza, wamzuia. Akitaka kwenda dukani enda kakake, akitaka kwenda wapi na kakake. Mbona akiwa chuo ulikuwa msimamii na umemwacha anaishi hostel? Wajua anaishi na nani huko hostel? Nataka niwaambie mnakosea vikubwa sana wazazi, na mtaenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakupeni kisa waqiia, sio moja wala mbili wala tatu wala tano wala 10, lakini nitatoa moja mbili ili mpate ibra. Chuo hapa cha uhasibu kitaja, mnakijua chuo wote, iko Njiro hapa. Bwana mmoja rafiki yangu alioa mkewe, naye alisoma chuo nje ya mkoa huu, lakini miaka mitatu ndoa imeshindikana, kabidi ife. Kwa nini? Kwa sababu ameoa mke wa mtu. Mke wa mtu kivipi? Binti yuko chuo miaka mitatu anaishi na mwanaume hostel. Wewe wajua anaishi hostel peke yake, lakini kaolewa, wanaishi pakua, pika pakua, wanaishi na mwanaume. Wamedanganyana, tukimaliza chuo tutaoana. Baada ya chuo kila mtu anapita njia yake. Na huko akiwa kashatoa mimba, kao moja makamoa akapambana naye miaka mitatu, hakuna mimba, hakuna ujauzito. Pambana pambana mpaka hospitali anaambiwa huyo hawezi kubeba ujauzito. Kwa nini? Baadaye ndiye anamchimba, bana, nilitoa mimba nikiwa chuo. Lakini hiyo haitoshi, hakumwacha kwa sababu hiyo. Bado wale aliokuwa nao chuoni wanawasiliana. Mume kashika mara ya kwanza, kamuonya. Mara ya pili, mara ya tatu, huyu ni mke wa mtu, kama anachati na watu wengine. Hivi wakikubaliana mwanaume aje hapa achukue gesti, wao wanaenda kazini siku nzima, watashindwa kukutana? Bana, yaishie hapa kwa wema. Ni mke wa mtu, anafuatiliwa mpaka kwenye ndoa yake. Hitoshi, katafuta binti mwingine, binti mzuri masha Allah, alikuwa anasoma, amemaliza hapa, akamwambia nataka nipeleke posa kwenu, lakini hebu tujuane kidogo, story moja mbili tatu. Binti akamwambia yeye akiwa chuo hapa kasoma cheti, diploma, miaka mitatu ya degree, miaka yote mitano ameishi na mwanamume. Kaishi na mwanaume chumba kimoja. Mwanaume alimdanganya, tena mnasara, sio kwamba kwa Muislamu inafaa, kamdanganya bana, tukimaliza chuo nitasilimu, nitakuoa. Hakuna, nimekupenda vibaya mno. Binti naye kaingia mkenge, wakaishi miaka mitano. Memaliza chuo, kijana kapita kwake, binti kapita kwake. Haya bana, vipi? Labda ubadilishe dini ndo nitakuoa. Kijana anamwambia binti tena, labda binti ubadilishe dini mimi nitakuoa, lakini mimi kuja kwako no. Sasa kipi anakitaka kwa yule binti? Kipi akijui? Kipi abadilishe dini yake? Akamwambia hapana bana, anataka muoe. Alivyoambiwa hivyo akasema ni yale yale, mke wa mtu huyu. Sasa wewe mzazi umemwacha binti yako ameenda kusoma Dodoma, Mwanza, Morogoro, Dar es Salaam, umemwacha, kuna dada yake, sijui kuna nani yake. Wewe nani anamsimamia binti yako kama wewe? Na hatuzungumzii mabinti tu, hata vijana wako wanawaharibu mabinti wa watu huko. Wallahi utaenda ulizwa. Umar radhiyallahu anhu ana maneno yake anasema, zawiju abnaakum, zawiju abnaakum idha balaghu likay la tahmilu athamahum yawm alqiyama, waozesheni watoto wenu pindi pale watakapobaleghe, ili msiende kubeba mizigo yao siku ya Kiyama. Haya, binti yako miaka mitano hiyo mizigo utaenda kubeba mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kijana wako anaishi na Utaenda kubeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna uzito gani? Wewe baba, binti yako amebaleghe, ameenda chuo, kuna uzito gani kumtafuta kijana wa Kiislamu ana maadili ukamwozesha na ukaendelea kumlipia binti yako chuo? Uzito upi? Kijana yako ameenda chuo, amefika umri wa kuoa miaka 20, 22, kwa nini usimuozeshe na akasoma chuo akiwa na mke wake? Ikhwata al-iman, wallahi tuenda kubeba mizigo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hawa watoto ni dhamana yako mpaka waondoke majumbani mwenu wakiwa wameoleka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote atakaelea mabinti wawili akawapa chakula chao, mavazi yao mpaka wakaondoka nyumbani kwake wako salama, ni mabinti, wataingia peponi kwa sababu ya binti huyu. Maana yake usipowalea wakaondoka wakiwa mabinti, kuna hatihati ya kuingia katika moto wa Jahannam, kwa sababu tumewapotezea vijana malezi. Haya, huyu binti kachezewa miaka 5. Haya, matatizo ya ndoa yatakwisha. Tunajua ametoa mimba mara ngapi? Ni mwanaume mmoja alikuwa anaishi naye, akija kuolewa matatizo ya ndoa wote yamudu hayo. Kesi zitakuwa nyingi, sababu ni mke wa mtu au ni mke wa watu. Kuna watu wengi wako nyuma yake. Alikuwa na vijana wangapi chuo? Leo kaolewa, shetani ndiye anawaambia wale ameolewa, wanaanza kurudi kumshawishi. Tutaenda mjibu nini Allah tabarak wa taala? Tutaenda kusema nini ndugu zangu katika imani? Umar radhiyallahu anhu, angalieni Umar radhiyallahu anhu, Hafsa radhiyallahu anha, mumeo amefariki. Sio hakuolewa, aliolewa, mume kafariki. Hafsa karudi nyumbani, anaelezea Umar mwenyewe, anasema binti yangu amerudi nyumbani mjane. Nikamfuata Abu Bakar, nikamfuata Uthman. Uthman radhiyallahu, ya Uthman, binti yangu Hafsa yuko nyumbani, naomba mstiri. Uthman akamwambia acha nifikirie. Baadaye Uthman akamwambia hapana, naona uzito kwa sasa. Uthman kipindi hicho alikuwa amefiwa na mke wake. Kaenda kwa Abu Bakar rafiki yake, ya Bakar, Hafsa bana yuko nyumbani, naomba uje mstiri. Bakari hakumjibu. Na Umar anasema Uthmani hajaniuma kama Abu Bakar alivyoniuma, ni rafiki yangu na akaninyamazia. Lakini punde ikaja posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtaka Hafsa. Ndipo Abu Bakari akamfuata Umar akamwambia, ndugu yangu, sikukataa, sikukujibu kwa sababu nilimsikia Mtume akimtaja binti yako sallallahu alaihi wasallam, hivyo sikutaka kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana sikukujibu. Huyu ni Umar, binti yake ni mjane, lakini anamtafutia mume. Hasa wakwako wewe amebaleghe, unamwacha ende chuo, wawachia mafisi, mbweha, mbwa mwitu wanamshambulia binti yako. Tambua siku ya Kiyama utaenda kujibu Allah. Wala hatupepeseani, wala hatufichiani, wala hatupambani, utaenda ulizwa. Na wengi mna zawadi ya vyuo, wengi Waislamu wengi na watu wengi wana zawadi ya chuo. Mnaijua zawadi ya chuo? Ni wajukuu wanaotoka chuoni wasio na baba wala babake hajulikani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك بالصهاينة. اللهم عليك بالصهاينة اليهود. اللهم اقتلهم بددا ولا تترك منهم أحدا. اللهم اقتلهم بددا ولا تترك منهم أحدا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.